And friends of Shadrack Miti. Now, there was major standoff between Mombasa County enforcement officers and Muguka traders at Miritini area just a day after a court in Embu temporarily stopped the ban on the use and sale of the plant. This was after several lorries packed with Muguka arrived at Bonje area but were stopped. But even as the clash erupted now, individuals suspected to be Kenya Revenue Authority officials raided a radio station associated with Governor Abdulswamad Sharif Nassir in what he attributed to his stand on the use and consumption of Muguka. Tobias Chanji with his report.
Bonje area, Miritini in Mombasa. 6 lorries packed to the Muguka to the brim, making way here. A few days ago, these lorries would have been turned away following a ban on use and sale of Muguka by 3 coast counties, Mombasa, Kilifi and Taita Taveta. When they arrived here, they were stopped by county government enforcement officers for allegedly failing to pay cess. And as this was happening at Bonje, in town, Mombasa Governor Abdulswamad Nassir's Radio Rahma was being raided by people purported to be KRA officials who claimed they were on an auction mission over tax arrears. The governors linked the raid to Muguka ban in Mombasa.
Hii mambo ya kutishwa tishwa ati sijui mfunge biashara zangu, mfunge nini.
Hata hatufungi,
No. You came here, you are coming in. Watu wote ambao kwamba nimeongea nao, everyone is saying they are not aware. My friend, kama mmetumwa kuja kutuharass, no.
hatuwezi waharass Mr. Governor, hatuwezi waharass.
We are going to take this matter even further. Hii kitu kama Muguka ndio inafanya hii mambo mpaka mnaona ya kwa tutatishika namna hii, kwa lazima watu wetu watumie sumu. We will continue.
Hata kama rais twampenda, ni rais wetu wa nchi yetu ya Kenya, lakini amechukua mwelekeo sio, kwa sababu sisi watoto wetu wanaumia, wana athari yao ni maisha yao, afya yao ni muhimu, kwa sababu watoto wanakuwa wandazimu wingi kwa sababu ya muguka.
Juzi tu tulisikia Deputy President alikuja hapa, wakasema watu wa drugs watashikwa. Mpaka wa leo hatujaona watu wa drugs wameshikwa.
The Muguka debate has roped in religious leaders who have faulted President William Ruto over what they called selective fight against illicit and harmful drugs and substances. The clerics were led by Bishop Reuben Katike of St. Thomas Anglican Church in Kilifi and Sheikh Muhammad Raki.
Vita na muguka kukuzwa huko. Vita vyetu ni kuletwa hapa kwa sababu hapa tumeona watoto wetu wanadhurika, wanaacha shule, wanadhurika na ndoa zinavunjika. Na kwa sababu sisi tunaona hautufai, mtu yeyote akiona kitu hakimfai akisema hapana, ana haki ya kukataa.
Leo tunashangaa kwamba rais wa Kenya ambaye tunamheshimu kwa heshima kubwa kabisa, kwamba amekubali kusaidia biashara ya muguka iendelee nchini Kenya, biashara ambayo inamaliza vijana wetu, biashara ambayo imetupatia hasara kubwa, mbali rasilimali, mbali vijana kwamba sahihi wamekuwa mazumbwi kama vile statement ilivyosomwa hapa.
Tunamwomba Mheshimiwa Rais, hii pesa ambayo amepeana hii ya 500 million angekuwa amepeana kwa research, tukafanyia research, pengine inaweza kuwa kwa huu muguka una madawa mengi sana ambayo yangekuwa yanasaidia watu, labda ni kwa operation, labda kwa shauri ya akili kama kuharibika.
A court in Embu on Tuesday temporarily stopped the ban on Muguka and fixed 8th July as the date to hear the case inter parte. Tobias Chanji, KTN News, Mombasa County.
And on to County 027.